The reason why most Christians tunakaa ni kana kwamba Mungu wetu hayupo. The reason why mpaka watu wanatuangalia wanasema anajifanya ako na Mungu, Mungu wake ako wapi? The reason why watu they look at the situations and they judge us basing on what we are going through. It is because most of us tunaenda church but hatujui kwa nini tunaenda kanisani. Tukiwa tu sincere, watu tufungue mioyo hapa, tufungue tu mioyo vizuri. Kuna mwenye atakwambia kusema ukweli, mimi nimekuja kwa sababu crush wangu ako wapi? Hapa. Sasa yeye hataki mambo mengi ya ati watu kuhubiriwa, kuombewa nini. Yeye hana haja na hiyo. Yeye tu ni bora wasalimiane, akutane na huyo. Ile siku atapatana vizuri, yeye atatoka church. Wengine wanaingia church, ukifungua tu moyo utapata kwa sababu ya matatizo fulani ambayo yamewakumba. So wanasema hata hapa tukifungua tu mioyo vizuri, ahafu atasema nimekuja mkea niombee nipate kazi on a Sunday. So tunakosa kuwa na sababu muhimu. Kuna kitu ambacho Kenny amezungumzia kuhusu madhabahu na kuhani. Maana kuhani, maandiko yanasema if you have a priest, a teaching priest, watu na nchi inafanya nini? Inapona. Kuhani anakusaidia, ni kama ni manyo. Okay. Mungu huzungumza na watu kupitia Bible. Ukisoma Biblia ni njia moja ya kupata the mind of God, kupata the character of God. So you can learn God through the Bible. You can also learn God through the servants of God. So kuna the Bible inazungumzia kuhusu Mungu, lakini information ambayo iko kwa Biblia sio yote kuhusu Mungu. The Bible does not have everything. Ndio maana mwandishi anakiri, anasema mambo ambayo Yesu aliyafanya hawakurekodi yote. Wangerekodi yote, hakuna kitabu dunia hii ambayo ingeweza kuandika information hiyo. So inamaanisha kuna information ambayo inamhusu Mungu na haijaandikwa. Najua nimekuchanganya. So hiyo nayo Mungu anawapa watumishi wake na watumishi wake wanakupa. Ndio maana nakuja Sunday hapa nikufundishe wewe. Okay. Yapo mambo unasikia ukifanya kitu mtu anakuuliza imeandikwa wapi? Imeandikwa wapi? Ile hali Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkiniamini mtafanya mambo makubwa hata kuliko yenye mimi nimefanya. So ukifanya kusidia yenye Yesu amefanya, inamaanisha hayajaandikwa, kuna mambo hayajarekodiwa. Lakini mambo haya Mungu anawatumia watumishi wake ambao wako very careful. He doesn't use the talkative people. Ambao wako very careful kudeliver information kuhusu Mungu na wasiwapoteze watu. Maana wewe ukiwa mtumishi wa Mungu, watu wamekutrust. If you tell them anything they begin to believe. Mungu atabeba damu hiyo ya hawa watu wakipotea juu ya kichwa chako. So ipo information kuhusu Mungu ambayo haijarekodiwa. Ipo information kuhusu maisha yako ambayo haijarekodiwa. Na every time Mungu anataka kuzungumza na watu wake, anazungumza na manabii wake. Now, asubuhi nikiomba masaa ya saa 9 kuelekea saa 8, saa 9 kuelekea saa 10. Nikawa naomba Mungu hivi, nikawa naomba Mungu anifunulie mambo yenu. Sasa nilikuwa naambia Mungu kutakuja watu, lakini nataka unipatie nijue ni nini kinawasumbua. Maana nilikuwa naomba sana leo iwe ni siku ya prophecy like never before. Kisha Mungu akaniambia nitakuzungumzia wachache, lakini wengine wao nimekuwa nikizungumza nao lakini hawawezi kunisikiliza. Nikamwambia Mungu, mbona sio mimi? Akaniambia ipo information ambayo Mungu hawezi trust mtu mwingine yote yule kukuhusu, anakupatia wewe mwenyewe. So nikajiuliza, nikaanza Mungu, inamaanisha watu hawa pia Unafaa usungumze nao. Akasema ndio, na wengine hawanisikizi. Nenda leo ukawafundishe, ili nikija kuwazungumzia wawe wameningoja na watasikia sauti yangu. I wish watu wangenielewa. Ndio maana nataka nikufundishe ya kwamba God can talk to you. Sasa Mungu anazungumza through visions, anazungumza through dreams, anazungumza through his servants the prophets, anazungumza through the Bible. Kuna vile unaweza soma Biblia na upata ni kwamba Mungu amesema. Biblia ni kama barua ambayo Mungu ameandika tu tuisome. So tunaposoma Bible tunapata information kumuhusu Mungu. Tunaposoma Biblia tunajua Mungu hapendi hii, Mungu anapenda hii. Ni ukweli? Kwa hivyo it is one way of sisi kama Wakristo kufanya communication yetu na Mungu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, leo naomba nisikie sauti yako. Wangapi wanaamini ya kwamba wanaweza kusikia sauti ya Mungu? Wangapi wamewahi sikia sauti ya Mungu? Unaona wanainua wachache kwa sababu wanajua ya kwamba ukweli ni kwamba Mungu amekuwa akizungumza na wewe. Nikianza class niliwaambia wanafunzi wangu hawa ya kwamba wakati Mungu anazungumza haji na sauti kama hii ya MK. Juu unajua wakati na pick mtu kwa prophecy namwambia, hey, stand up, I'm seeing this. Wewe unaanza kuweka imagination ya kwamba sasa TV iko mbele yake, sasa anaona kwa TV. Ama unaanza kusema, when I say I'm hearing the voice, I'm hearing the voice. Wewe unasema bas, sauti imesema Mungu wako Bwana. Kwanza hii movie imeaktiwa ya Yesu. Unajua hiyo ni movie, ni watu walisoma Biblia kisha waka act. So wanatusaidia tu ku visualize what was happening in the Bible, but huyo sio Yesu, huyo ni it's an actor. So kuna vile walikuwa wanaweka ati malaika venye anaonekana anakuja, mimi ni malaika Gabriel. Sasa kila mtu sasa akawa na mind ya hiyo movie ya kwamba malaika akija unafaa akuje, ikakuja kukutoa kwa form na kwa laini. God speaks in a very small voice that when you are not careful you cannot hear it. That is why I might be singing, dancing and shouting, but still I'm hearing the voice of God. The mode at which God communicates with his people is not the same way we are communicating like this. So if you don't train yourself to hear God, kuna vitu utateseka, utaumia, na ni information ambayo Mungu anataka akupatie tu wewe peke yako. Sasa kuna njia moja ambayo Mungu huzungumza nayo, na sitaenda kwa undani sana maana hiyo nitaendelea kufundisha the disciples and the pastors mambo mengi. Nataka nifundishe njia ambayo Mungu hutumia kuzungumza na watu, na amezungumza nawe. Njia inaitwa ndoto. Nikisema ndoto naona kama ni kitu rahisi. Kwa sababu gani? Watu wanakuinterpretianga ndoto ni mama yako ushago. Halo mama. Nimeota tunakula nyama. Hey, nyama. Ni nini? Matanga. Kuna vile wamekuwekea tu sasa. You interpret a dream from a very carnal perspective. Una interpret tu kwa kutokujua kwamba kuna some dreams ambazo kama Mungu amekupatia, na leo tena maandiko anataka wewe uielewe, anataka wewe uipate. So kama haujaipata, ukienda kupea any other person to interpret the dream for you, atakumislead. Kama kuna kitu nataka ukuwe sensitive nayo, kuna watu wanalia leo kwa ndoa ambayo hawakufaa kuingia kwa sababu tu walipuuza ndoto. Na unielewe wewe. Trust me, if there's anything I want you to begin to be very careful with is your dreams. Unapolala, unapoamuka. If you want to know a serious man of God or a serious woman of God or a serious Christian, akilala hakosi kitabu. Anapoamka asubuhi, kitu cha kwanza atafanya ni kuandika chini ni ndoto gani aliota. Wewe una shida tatu ambayo nitaizungumzia leo.
Shida ya kwanza inaitwa ya kutoelewa ndoto. Unaota lakini hauelewi. Kutoelewa ndoto. Wewe umeota tu, you can't the ndoto. Hiyo ni shida ya kwanza. Shida ya pili ni kupuuzia. You don't care. Wewe umeota, sawa, umeamka asubuhi, nini? Umeenda. Kupuuzia ndoto. Shida ya tatu ni kusahau ndoto. Nataka nizungumzie hizo shida tatu ambazo zimekuwa zikisumbua watu. Nimesema njia moja ambayo Mungu hutumia, huongea na watu kupitia the prophets, huongea na watu kupitia the Bible. Ana njia mingi ambazo anaongea nazo na watu. Lakini njia moja, one of the ways in which God speaks to his people is through dreams. So zipo ndoto ambazo Mungu anakuletea lakini anakupatia information fulani. Can I continue? 1 Samuel chapter 28 verse 15. Samueli wa kwanza 28:15.
Samueli wa kwanza mlango wa 28 kuanzia mstari wa 15. Ndipo Samueli akamwambia Sauli,
Samueli akamwambia Sauli,
mbona umenitaabisha mimi
mbona umenitaabisha
hata kunipandisha juu?
hata kunipandisha? Niliwafundisha kuhusu kupandisha mizimu. Nitawafunza hapa.
Sauli akajibu,
Sauli akajibu. Sasa tuangalie mfalme. I think all of you mnajua Sauli ni nani. Sauli was a king. Samuel was his prophet. Lakini kuna instructions ambazo Mungu alimpatia mfalme afanye, na wakati huo ilikuwa ni Samuel alifaa kufanya. Kwa hivyo Sauli akapuuzia, akaenda akafanya. You remember the sheria aliambiwa aenda uwe sijui kila mtu, yeye akaacha ng'ombe mnono, akachukua wanawake, akafanya nini? He was not supposed to sacrifice, akaenda akafanya sacrifice kabla Samueli afike. Samueli akamkataa. Alipomkataa, wakati Samueli alikuja akafa, Sauli akakosa kusikia sauti ya Mungu. Akaanza kutaabika. Maana every king alikuwa anasimamishwa na nabii. Kwa hivyo Sauli akaenda kaburini kwenda kuamsha Samuel, roho yake iweze kuamka. Ndio maana unasikia Samueli anamuuliza, unanitaabisha kwa kunipandisha. Kupandisha inamaanisha kwenda kuamsha mtu aliyekufa, roho ya wale watu waliokufa kuiamsha ili ipande iseme, inaitwa kupandisha mizimu. Inaitwa kupandisha mizimu. Ndio maana wapo watu ambao wanaenda kwa kaburi ya babu yako, kisha wanapandisha mzimu wake, alafu mzimu wake unaanza kuongea. Sasa huyu alienda kwa mganga mwanamke akamwambia hivi, nipandishie mzimu wa Samueli ili aweze kuniambia. Sasa sikia mambo alisema pale. Akasema nini?
mimi nimetaabika sana
Akasema mimi nimetaabika. Wacha tuone ni nini kinamtaabisha.
kwa kuwa hawa Wafilisti wananifanyia vita,
Wafilisti wananifanyia vita.
naye Mungu ameniacha,
Haya. Nani amewahi kaa akasikia kana kwamba Mungu ni kama amemwacha? Na ukuwe tu sinzia. Mimi nimewahi kaa nikaona ai, Mungu ameniacha. Mimi nimewahi sikia. Sasa Sauli akawa kwa hali kama hiyo, akasema basi Mungu amefanya nini? Hata wewe unajifanya hujawahi vile ati Mungu amekuacha. Kama Yesu mwenyewe alisema Mungu wangu mbona umeniacha? Na unajifanya mtaka. Hebu niulize, nani amewahi kaa akaona Mungu amemwacha? Kwa tu sinzia. Bwana. Sasa ati wewe umeshinda Yesu ati Mungu hajawahi kukukaifi. Kuna ka feeling fulani unakaanga unapitia unasema ai Mungu umeniacha. Umeniacha. Sasa Sauli akasema basi Wafilisti they are on my neck, wananipiga. Wewe umeshakufa, ulikuwa unanisaidia, unaniombea. Mungu haniongeleshi tena. Mungu ameniacha.
hanijibu tena.
Mungu hanijibu. Inamaanisha Sauli sasa wakati huu anaomba lakini Mungu hajibu. Lakini kabla usonge pale mbele, Mungu alikuwa anajibu maombi ya watu hata saizi. Sasa wakati huu alikuwa ukiomba anakujibu. Aidha anakujibu kupitia nabii ama
Wala kwa manabii,
Hanijibu kupitia kwa manabii. Yaani anaenda kwa nabii, Mungu amenyamaza. Do you know kuna watu wako hapa Mungu hawezi ongea habari zao. Licha ya kwamba hata unasikia kuna prophet mahali fulani anaona, unasema wacha niende. Ana profesa ya watu, akifika kwako hivi pap, hawezi kukutabiria. Inaweza kuwa Mungu amekunyamazia. Ah, watu hawanielewi jameni. You see, usiwe tu ufurahie tu atukae na mimi 2 years sijawahi kukutabiria hata kama wewe namna gani wewe. Sasa Mungu amenyamaza tu. Mungu akikunyamazia, hata uende kwa mwenye anasikia Mungu anamnyamazia habari zako. Watu wameshindwa kunielewa jameni hapa. Yaani ukienda kwa Mungu kuomba, Sauli alikuwa anaomba anajibiwa. Wakati Samueli ako hai. Samueli ameondoka, Wafilisti wanamtaabisha. Lakini anapoenda kwa nabii sasa, akienda kwa nabii, Mungu, nabii anamwambia mimi sioni bwana, sioni chochote. Mtu mwingine akienda kwa huyo nabii, Mungu anamfungulia mambo yake yote. Do you know Mungu anaweza kataa nishone mambo yako, kuja kwangu na nyamaze kimya. Nifunge macho, nipige magoti, nifanye nini, haniongeleshi juu yako, maana Mungu amekunyamazia. Huyu anasema Mungu haniongeleshi kwa manabii tena. Yaani sio tu kwa nabii, ametembea kwa manabii lakini hasikii sauti ya Mungu. Ehe.
wala kwa ndoto.
Aha, nilikuwa nataka kuelekea pale. Sasa wakati huo Mungu alikuwa asipokutumia nabii ama usipoenda kwa nabii akuzungumzie, anajileta mwenyewe kwa ndoto. Zipo ndoto ambazo umezipata wewe ukapuuzia, ukasahau ama ukakosa kuelewa, lakini alikuwa ni Mungu anakuzungumzia. Nilijua hata huwezi piga makofi, huwezi sema amen, kwa sababu yani hii ni upuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Manabii ilikuwa ni njia moja ya kupokea majibu kutoka kwa Mungu, na ndoto pia ilikuwa ni njia ingine ya kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Wewe unapomuomba Mungu anafaa kujibu. Hata kwa nyumba mkinyamaziana na bibi yako mnyamaze wiki moja, hiyo nyumba inakalika. Wacha kusema msipigane, lakini mmenyamaza tu hamuongeleshani. Hiyo nyumba inakalika. Baba yako mzazi akikunyamazia mtakaa? Mama yako akikunyamazia itawezekana? Wanafunzi ambao mko hapa, mwalimu anaweza chagua kukuignore. Anafundisha hata ukiinua mkono akuchagui, anachagua mwingine. Utawezana na subject yake? Kwa hivyo Mungu akikunyamazia ni hatari. Na ndio watu wengine hawashtukangi. Mungu alishawanyamazia kitambo. Hawashtuki. Sauli anasema ninapigwa na Wafilisti, ninateseka, lakini Mungu ameninyamazia. Sasa wewe at the service imekuja imeisha, umepita mbele ya mtumishi wa Mungu, ndiyo huyu anaprofesaia a neighbor, anaongea kuhusu a neighbor, na uko hapo very comfortable. Unasema mimi sio mambo yangu ionekanangi. Inaweza kuwa sio issue ya mtumishi, ni issue yako. Mungu amekunyamazia. Inua mikono sema Mungu naomba usininyamazie tafadhali. Angalia, Mungu akikunyamazia, there is no powerful prophet atakayeweza mambo yako. Hawezi ona. Maana information yote kukuhusu tunapewa na Mungu. Kwa hivyo akikunyamazia hatupi, na kama hatatupa hatutaongea chochote, tutafunga vinywa. Unanielewa vizuri wewe? Sasa Wakristo wengi Mungu alishawanyamazia. Sauli Mungu akamnyamazia. Sasa akasema kitu kimenileta hapa niende kwa Samueli ni kwamba Mungu haniongeleshi kupitia manabii na pia haniongeleshi kupitia ndoto. Kwa hivyo ndoto ni mojawapo ya Mungu kutuongelesha. It is a way of God talking to us. Lakini watu wame downplay hiyo part ya ndoto. Ndoto is a gift, is a spiritual gift that is very powerful. Kama uko hapo wewe unalala usiku na unaota ndoto, ujiheshimu sana, maana wewe ni mtu wa roho. Halo, haunielewi? Ni vile tu haujakuwa sensitive na zile ndoto ambazo unaziota. Kwa hivyo nataka kuanzia leo, wana dynamic na wageni ambao umetembelea, unapolala usiignore ndoto. Nabii mzuri wa maisha yako ni wewe. Kwa hivyo wakati Mungu anakuja kuzungumzia, it is the best.
I wish ningeongea, sijui niongee namna gani. Wacha nikuulize swali. Nikuulize swali. Basi niangalie nikuulize swali. Unatoa wapi ujasiri wa kusema Mungu ni baba yako wakati hakuongeleshi? Unatoa wapi ujasiri wa kusema Mungu ni baba yako na hakuongeleshi wewe? What kind of a father? Hawezi ongelesha mtoto wake. Yesu anasema kama nyinyi wazazi mnajua kuwapatia watoto wenu zawadi zilizo njema, na je baba yenu wa mbinguni? Anasema kama nyinyi wazazi, kama nyinyi mnajua kwa mtoto wake akikwambia nipatie hii, unampa, nipatie hii, unampa. Mnajua kuwapatia watoto. Mzazi unakaa, unaangalia katoto kako unasema kanahitaji baiskeli, unakabaia, kanahitaji sijui nini, toi, unakabaia. Kama nyinyi mnajua kuwapatia wazazi wenu zawadi zilizo njema, na je baba yenu wa mbinguni? Shika, unanielewa? Mungu amekunyamazia ama anakuzungumzia? Tuache kupretend. Tuache kuassume ati Mungu ameongea. Tuache kuassume ati Roho ameongea. Ningekuwa naliassume daily ungekuwa hapa wewe. Let us stop assuming. Nani alikwambia ukilia emotion upige nduru sasa Mungu ameongea? Hey! Oh, asante Yesu. We need to hear God. Hello. We need to get the voice of God. Hello. We need to get him clear. He is our father. He needs, tunataka tusikie baba yetu akituongelesha. Surely kama baba yako akikunyamazia unasikia namna gani? Naonanga mnakuja ananiambia niombee baba yangu aniongeleshe. Baba yako mzazi anakunyamazia unapata taabu. Inakuwaje Mungu amenyamaza mwaka mzima na ushtuki? Inakuwaje Mungu ananyamaza 1 year na ushtuki? Na wengine si ati Mungu amenyamaza, Mungu anawaongelesha. Can I tell you something? Ndoa mingi ambazo watu wanalia, wanapigana nazo, wanasema wangelijua hawangeingia kwa hizo ndoa. Mungu aliwaonya kwa ndoto kabla waingie. Ilijua sipika makofi. Kama watu wanaweza kuwa tu open vizuri, waseme wanafunguka, atakwambia kusema ukweli, kabla nioleke, niliota huyu mtu ako na panga anataka kunikata. Ulipoenda kwa pastor ukamwambia nimeota, akwambia weka break kwanza, weka break kwanza. Anasema pastor ni kama ananitaka. Ni kama anataka. Unaingia kwa ndoa unaanza kutandikwa. Angalia vitu vingi ambavyo unalia. Ukiwa tu vizuri genuine na ufungue kinywa, ufungue moyo, ufungue roho, useme wacha nikuwe tu mkweli mbele za Mungu. Vitu vingi ambavyo unapitia ukilia, Mungu alikuzungumzia kwa ndoto. Sio mtu mwingine. Unajua akinizungumzia mimi naweza ongeza emotions, naweza ongeza upendo, naweza ongeza hasira, ama naweza ongeza chuki. Lakini anapokuzungumzia wewe mwenyewe unapata message clear kutoka kwako mwenyewe. Inua mikono sema Mungu nizungumzie kwa ndoto kuanzia leo. Na ngojea. Kama ni kuwekewa mikono umewekewa. Kama ni mambo mengi ya roho umefanyiwa, umewekewa anointing, umefanya ibada zote. Melchizedek anointing umefanya, miracle water service umefanya, anointing water service umefanya, healing water, ibada ya nyota, ibada ya chumvi, ibada ya nini, lakini bado Mungu amenyamaza. Kwa hivyo kitu unahitaji leo sio hizo maibada mingi, kitu unahitaji ni kupatana na Mungu mwenyewe, kusikia sauti ya Baba yetu mwenyewe. Sijui kama unanielewa. Nataka nikuombee Mungu aje azungumze na wewe, na nataka nikutrain uweze kujifundisha kusikia sauti ya Mungu. Wangapi wanasema wanataka wasikie Baba akiongea wa mbinguni? Wanataka wapate Baba akiwaonya. Listen, kama huwezi get to a point whereby huwezi onywa na Mungu mwenyewe, maisha yako yako hatarini. Umewahi onywa na Mungu wewe? Wengine hata safari. Watu wengi wako jela hawangeingia kwa sababu walipuuza ndoto. Kuna mtu alilala akaota anapigana ndugu yake, ndugu yake akaanguka chini, akaumia, na bado akaamka asubuhi akaenda kupigana na yeye na akampiga mara moja akakufa, akafungwa jela. Angelikuwa sensitive na hiyo ndoto, angeenda. Wewe unafikiria mtu ambaye ana kipawa cha unabii ni mtu ambaye ni mtu ako special? Sio mtu ako special, ni mtu ambaye anaangalia vitu in a special way. Anajua ndoto in a special way. Anajua kukua keen na mambo ya kiroho. Ukijifunza kuwa keen na mambo ya kiroho, maisha yako hayatabakia vile tena. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo every time unapolala, Umepunguza activity za mwili wako, umeactivate spirit. Huo ndio wakati Mungu anakuja kusema na wewe. Je, akisema unasikia? Unapuuzia? Unasahau? Saa hii nikiuliza watu hapa uliota usiku nini, atakwambia nakumbuka niliota, lakini sikumbuki niliota nini. Mtoto nakumbukanga nazijua. Umeota mtu anakukimbiza kwa ndoto, hiyo lazima ukiamka ukumbuke. Unaiweka hivi, ulikuwa umekunja miguu au uko unasonga. Ukiota unafukuzwa na ng'ombe. Umeota umeanguka ndani ya shimo, hiyo utaikumbuka haraka sana. Lakini kuna ndoto ambazo Mungu anakupatia kuhusu maisha yako. Ingine sio kuonya, ingine ni direction Mungu anakupatia, lakini kwa sababu unapuuzia, naingia kwa shimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anapuuzia ndoto akiota? Kama umekuwa ukipuuzia ndoto, tafadhali fikiria tena. Nani anasahau ndoto akilala? Bwana asifiwe sana. Nani haelewi ndoto anapolala, anapoota? Wengine unaota ndoto lakini uelewi. Na tumeota atukapata dogi naongea. Aya, wacha tuangalie, taangalia hali mbili. Hali ya kwanza ni hali ya kutokuelewa na kupuuzia ndoto. Tuangalie hali ya kutokuelewa na kupuuzia ndoto. Ayubu, tuangalie Ayubu 33:14. Job 33:14.
Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Haya. Nani unena? Nani unena? Mungu. Anakuja, anakunenea. Alafu
naam, hata mara ya pili,
Yaani Mungu anakuja anakunenea. Hapa maandiko imesema mara ya pili haimaanishi two times. Mungu hunena mara ya kwanza hata mara ya pili haimaanishi tu, inamaanisha yani hunena. Anakunenea.
ajapokuwa mtu hajali.
Ajapokuwa mtu afanye nini? Don't care. Yaani Mungu anakuja mara ya kwanza anakuambia you don't care. Anakuja mara ya pili anakuambia you, ajapokuwa mtu hajali.
Katika ndoto,
Haya, ngoja tu hapo. Kila mtu aliangalia, wacha kulala ndugu. Stop sleeping in class. Oh, in church. Mungu akikupatia ujumbe na upuuzie, hata uende kwa nabii mgani, Mungu atamficha ujumbe huo. Maana amekupatia. God does not waste his words. He does not waste his resources. God does not work with careless people. If you are careless, utapoteza vitu mingi kutoka kwa Mungu, information. Ati Mungu ananena mara ya kwanza, anakuja ananena tena na tena. Mara ya pili inamaanisha tena na tena, ijapokuwa mtu hajali. Wewe unaamka tu umeota, you don't care.
Katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo watu, katika usingizi kitandani,
Katika unaona Mungu ananena ukiwa wapi? Usingizini, kitandani. Mungu ananena.
ndipo huyafunua masikio ya watu
Alafu wakati usingizi unakuja, usingizi mzito kitandani, ati ndipo Mungu sasa anayafunua masikio ya watu
na kuyatia muhuri mafundisho yao.
na kuyatia muhuri mafundisho yao. Fika tu hapo. Inamaanisha hata mafundisho ambayo nakufundisha saa hii, unapoenda kulala, if you can activate your spirit kwa mambo ya ndoto vizuri, wakati huo ndio Mungu anaanza kukupatia assessment ya preaching zote ambazo umesikia kutoka utumishi wa Mungu. Anajua hii ni wrong, hii ni right, hapa alikosea. Wakati usiku umelala, shida hapo imesema ya kwamba Mungu ananena, lakini watu wengi wanafanya nini? Wanapuuzia. They don't care. Nimeanza nikisema hivi, ajali mingi ambazo zimefatana Ajali mingi ambazo zimeua watu, wengine waliletewa kwa ndoto. Alipanga anaenda safari na akaonyeshwa, akaonywa kwa ndoto usiende. Akasema tu acha niende, wacha tu niende. Akaenda akapata ajali akafa. Watu wengi mlio hapa mkiwa tu sinzia vizuri, mfunguke mioyo yenu, mtaniambia zipo ndoto mliziota na mngezingatia hata hamungekuwa mko hapa. Look at your neighbor. Mwambie neighbor, venye uko saa hii ni decision ambayo ulimake 10 years ago kukua venye uko. Umewahi jua hivyo kweli? You are a result of your decisions. Wewe ni matokeo ya maamuzi ambayo umekuwa ukifanya wewe. Kwa hivyo wakati Mungu anakuja kunenea katika ndoto, anasema wakati usingizi umeshika watu, ananena mara ya kwanza, mara tena na tena, lakini watu wanapuuzia. Wewe mbona unapuuzia tu? Atumelala usiku na watu wanarepiwa na bado unatembea kwa barabara usiku peke yako. Alafu unarepiwa, unaanza kusema nilikuwa na anointing oil hata ikufanya kazi. Haiwezi fanya kazi. Nilikuwa na mafuta hayakufanya kazi, hayawezi fanya kazi. Kama umempuuza Mungu mwenyewe, umepuuza sauti ya Mungu yenyewe. Mimi nakuombea Mungu akupe neema ya kupata ndoto na utafsiri wake. Hiyo ni kitu usije, unajua inakaa ni kana kwamba ni kitu kadogo. Ndoto, ndoto tu. Lakini Mungu anataka aseme na wewe. Mungu anataka awe na uhusiano na wewe. Anataka kujue wewe. Anataka wewe umjue. Mungu hataki broker. Unajua sasa mimi nasemanga prophets like they are brokers between God and Junior wana connect. Mungu anataka afanye na wewe. Anataka adeal na Tony. Mungu anataka usikie upendo wa Baba. Lakini Wakristo wengi hawataki hivyo, maana wako lazy, hawataki hivyo. Yeye afanye shughuli zake, aote ndoto zake, hata nikihubiri mwingine akotoka vitu zake. Yaani hata mimi nashindwa. Wewe uko tu uko hivyo tu. Alafu utakaa miaka 5 uanze kuuliza why me? Why am I going through this? If you are sensitive with your life, vipo vitu haviwezi kukupata. Nilianza mwanzo nikisema ndoa mingi ambazo watu wanalia machozi hai wakiopen mioyo vizuri, watakwambia Mungu aliwanenea kwa ndoto akawakanya. Watu wengi wamekosa kunielewa mimi wakati napanga hii kitu, hata naitangaza nasema kitu fulani tumeipanga, alafu nanyamaza sisemi tena. Mtu anaanza kusema ni kana kwamba ni kama sikufikiria vizuri, nikasema ninapoipanga na maono ni sawa, lakini ndoto ikije inionye na achana naye. You see, I'm very sensitive. Vitu vingi sasa mbona daddy sasa amesema hii alafu hajaifanya tena? Mbona alisema atafanya hii alafu hajaifanya tena? Mbona amesema atafanya hii alafu ataifanya tena? Mimi natulia, ndoto mimi sichezi nayo. Sichezi na ndoto hata kidogo. Hata kama kuna kitu na kuwa sensitive, Mungu akiniletea maono usiku nikiwa nimelala, lazima niiandike. Ukiangalia kitabu hiki, hii sio yenye nimekuja na hii kitabu leo kwa sababu hii ndio nimejaza ndoto zangu ndani. Sasa can you imagine ati kitabu kama hii, na niko na kama hizi 18 saa hii tangu nizaliwe, 18 kama hizi zimejaa ndoto. Kila siku kitu kikitokea mpaka naenda natafuta hii ndoto niliota, naenda na tick. Yanapotokea maono ninajua. Ukiniletea mtu hapa mwenye nitabiria 2010, nitakwambia huyu nilimtabiria na Roho alisema haya na haya. Siwezi. Mungu huwa hadili na watu wapumbavu. Sharp. Be sharp. When you have a dream, go through it. Be sharp. Anatumia mambo mapumbavu, sio watu wapumbavu. Mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niliandaa harusi hapa kuhusu mtoto wetu mmoja hapa, na tukaanza mipango, tukaunda groups, tukaunda kila kitu. Kisha nikiwa nimelala nikapewa ndoto, nikaambia mama, nikamwambia nimeota hii ndoto kuhusu hii na hii na hii. Nikaomba. Nikakaa siku 3. Ikarudia hiyo hiyo ndoto. Wale mnarudiwanga ndoto na unapuuza. Kuna mwingine ameota ndoto kutoka primary, inamrudianga tu the same same dream. Na baada ashtuki. Ikakuja mara ya pili.
Nikamtafuta baba yangu wa kiroho nikamwambia nimepanga harusi, lakini ndoto hii imenikujia mara ngapi? Mara mbili. Akaniambia fanya hivi, watafute vijana wanaokaa na huyo kijana, watakupa ufunuo. Mimi nilikuwa mipango nimeweka mbaya mbovu. Mipango zinateremuka kuteremuka. Kila kitu is in place. Tarehe imetolewa. Kisha nikakaa na vijana nikamwambia msinifiche. Mmeambiwa nini na huyu? Akaniambia amesema wacha watu wakuje yeye wafanye harusi, watu wakuje wakule, wao waachane. Kai. Amesema hivyo? Okay, sawa. Nikamwambia kijana niambie tu vizuri. Unataka utaki? Akasema mimi sitaki. Na ilhali anafurahisha kila mtu akisema nataka. Tunapiga makofi. Ningepuuzia ndoto hiyo. Mtu ambaye angelia sio kijana, ni msichana. Nikamuita msichana nikamwambia mwanangu nakupenda sana lakini hii isimame mpaka Mungu aseme tena. Utaonielewe. Nafunza kuhusu ndoto. Hata mwingine mpaka sister akahama kanisa, nikasema sitaruhusu maisha ya mtu mmoja iingie taabani kwa kufurahisha mwingine. Inua mikono sema ndoto nazoziota mimi kuanzia leo. Kuwa careful na ndoto unazoziota. Angalia, napopanga mipango nipangue, wewe ukikasirika ni shida yako. Lakini afadhali nimfurahishe Mungu aliyeniita mimi kuliko maana wewe hukuniita wewe. Wewe hukuniita. Au nisikize. Wewe haukuniita. Mungu ndiye ameniita. Sasa mimi nikikufurahisha wewe, Mungu aache kuniongelesha, nitaenda wapi? Nijiweke kufurahisha Mungu aache kuniongelesha leo, nitaenda wapi? Mungu akiacha kuzungumza na mimi, Mungu akiacha kunitumia leo, wewe utaenda tu. Mimi nitaenda kuwa usher wapi? Nani atakubali nikuwe usher kanisa yake? Nani atakubali nikuwe mwinjilisti? Wewe utakuwa tu disciple mahali fulani. Kwa hivyo afadhali nimsikize Mungu vizuri kuliko nikufurahisha wewe. Utanichukia tu sababu yapo maamuzi ambayo tunayafanya, lakini ikifika, umenisikia Albanas, kuna vitu ambavyo tunavipanga na vipangua tena. Unashindwa huyu mzee amefikiria nini? Tumepanga. Yaani niende nipate Mungu anizungumzie tu hivi pap, especially kwa ndoto, narudi nyuma. Mpaka nipate clear tena, alafu naileta tena. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako nikuombee. Na kuombea kwa jina la Yesu. Kabla uanze hiyo biashara, Mungu atakuzungumzia kwa ndoto. Kabla upate huyo mchumba, Mungu akuzungumzie na upate clear. Vitu ambavyo unapanga kuvifanya na kuombea Mungu akupe kibali. Mungu aje aseme na wewe. Hawa ni kama hawanielewi. Wacha niongee na wale wako mbele pengine. Anasema Mungu aseme na wewe. Aseme na wewe unapolala kitandani usingizi mzito unapokuja, naomba Mungu aseme na wewe. Mungu ajipatie chance na opportunity katika maisha yako na ulimwengu wako wa kiroho. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Wakati utaanza kuelewa mambo ya Mungu, kuna vitu hautalazimisha. Maana vitu vingi tunavyolazimisha vinatuletea shida. Hii watu hawaipendi. Hii nasema watu hawapendi kabisa. Of course, nikikwambia kitu hutaki kusikia utaniita mkora. Nikikwambia kitu nataka usikie, amen, man of God, I believe in you. But if I tell you what you don't want to hear, I'm a con artist. Wakristo, mbona mnawapatia wachungaji pressure yenye hata hawafai kuwa nayo? Ati juu umetaka hii kazi. Sasa unakuja maombi, unakuja na decided mind. Unakuja umeamua ni hii, sio the mind of God. You come think, naenda niombewe nipate kazi hii. Mungu akisema wachana na hii, huyo pastor si ni kama si wa kweli, na unajipata umezunguka everywhere. Ni vitu vingapi wewe umeota na unakuja kukumbuka unasema niliota ndoto hii. Niliona hii. Yaani mimi siwezi kupuzia ndoto, mimi siwezi. Siwezi kupuzia ndoto. Ati unaota umekuwa kipofu na unalamba sukari kama sijui nini. Unajua Mungu anakuonya na kuambia acha kula sukari itakufunga macho. Sasa hiyo nawe pia usipotunza afya yako, ambia jirani yako, if you don't take care of your health, you will die. Simple. Usipotunza afya yako utakufa. Sasa Mungu anakuletea ndoto usiku unaota umekuwa kipofu, unaenda na fimbo hivi.
Alafu asubuhi naambia niongezee sukari kwa hii chai haitoshi. Wanakuambia sukari ni mimi, kusema ongeza, ni mimi nimenunua ama ni nyinyi? Wanakuongezea sukari. Inabai. Alafu una back up. Watu wanapenda ku back up ujinga na maandiko. Ujinga wako na maandiko. Unakula nyama imejaa mafuta. Nakwambia hii vitu nakula itakuletea shida. Unawapea maandiko. Maandiko inasema hata ukikula kitu cha kufisha hakitakudhuru maana we. Nani alikwambia Biblia inakuwa backed up na upumbavu? Hali ya kusahau, hali ya kupuuzia. Kwa hivyo watu wamepuuzia ndoto na wakaumia. Ati mtu ako na biashara inaendelea vizuri, alafu anaota tu ako primary. Ako primary anacheza kale kampira kalikuwa kama makaratasi, unakajua? Kale kanachukua makaratasi wanaweka pamoja alafu anafunga na manila. Ni ako kwa goal huko, goal post. Piga! Wa! Alafu naamka naanza kujia kama mjinga, nakwambia nilikuwa narusha hiyo lifundo, nilikuwa naitandia. Ulikuwa unaitandia, ulikuwa umevaa aje? Kinyasa yangu ya primary. Alafu unakaa 2 months, biashara inaporomoka. Wewe ni mama unaota tu uko nini unaruka ile inaitwa publican ama nini? Publican number 21, I went for a walk. I stop. Bye bye zero for a walk for a cup. Alafu unaota wewe uko kwa ndoa. Alafu unaamuka unasema niliota. Umeamuka umeota ndoto hiyo. Ambia Mungu, amka sema Mungu nashukuru maana umenionyesha kitu kitanirudisha nyuma. Nakataa kurudi nyuma. Nakataa backwardness. Nakataa kurudi. I refuse. Sitaenda chini. Nakataa. Sitarudi kule nimetoka. Ukiona ndoto unaota 20 years ago ulikuwa primary unachunga ng'ombe. Kataa hizo ndoto. Hello, can I talk to you? Kataa hizo ndoto. God is talking to you. Be careful when God speaks to you. Usipuuzie. Watu wengi tumeumia maana tunapuuzia. Watu wa dunia hutushinda sisi kwa sababu wao hukuwa careful na mambo yao ya kiroho, ulimwengu wao. Mtu ambaye ameenda kwa mganga anafuatanga instructions za mganga vizuri kuliko Mkristo. Kama hujui, ameambiwa usisalimie mtu na hii dawa, aki hawezi salimia mtu. Anabidisha tu, anajifanya tu, atasalimia, ata make sure ametimiza mambo yao ya kiuganga. Lakini Wakristo sisi tunapuuzia tu. Inua mikono sema Bwana Yesu nisamehe, maana nimekuwa nikipuuzia ndoto na umekuwa ukinizungumzia. Naomba usiku wa leo uje tena unizungumzie, nitasikia. Haya, hii ya mwisho sasa. Number 1 nimesema wale hawaelewi na wanapuuzia ndoto. Sasa wewe ukiota ndoto hauelewi, usitafute mtumishi wa Mungu basi akufafanulie. Unapoota ndoto hauelewi, tafuta a man of God. Mwambie nimeota, nimekaa kwa jogoo imenibeba. Juu kuna watu wanaotanga hizo ndoto. Unaona mtu amekaa kwa jogoo, imekuwa farasi. Ati mtu alikuwa ameshika kamba kwa ndoto alafu ikakuwa nyoka. People here. Mwingine anaota anakula mchanga ni mbaba. Kwa ndoto. God is talking to you. So kutokuelewa, every dream you have na uwezi uielewa. So tafute mtumishi wa Mungu. So tafute mtumishi wa Mungu mwambie nimeota hii ndoto na sijaielewa. Na kama unajua haujui mtu anakuanga careful na ndoto ni huyu. Ukiniambia nitakaa wiki, nitakaa hata mwezi, lakini nikwambie kile Mungu anasema, sio mawazo yangu. Nitakwambia nipe time. Nitakwambia juu nikikufurahisha hapo nitakwambia mawazo yangu. Sitaki. Nipe ndoto, mimi nitaiombea. Akinipa ufunuo hapo ni sawa. Asiponipatia hapo nita take time. Nitangojea Mungu anizungumzie umeota nini. Alafu nikwambie maana ni Mungu alikuwa anasema na wewe. Pigie Yesu makofi jameni. Hii ya mwisho ni wale wanaosahau ndoto. Ya kwanza nimesema wale wanaofanya nini? Wasioelewa na kupuuzia ndoto. Wa mwisho kwa sababu ya muda, wale wanaosahau ndoto. Danieli 2:1. Twende haraka haraka.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Aha.
Nebukadneza aliota ndoto
Nebukadneza aliota ndoto.
na roho yake ikafadhaika.
Aliota, angalia. Mfalme anaota ndoto mpaka anashtuka. Wewe ukiota ndoto unashtukanga kama ni kawaida kwako tu?
Nisaidie kuuliza jirani, wewe ukiota unasikianga aje? Na wewe hata si nyumba kumi. Wewe hata si village administrator, wewe hata si chief, mfalme. Na kama wewe ni chief, ni chief, chief huyu chief, chief tu wa huku. Chief. Mfalme anaota mpaka anashtuka, anakosa amani. Ehe.
Na roho yake ikafadhaika,
Ngoja, nini imefanya hiyo yote inafanyika? Ndoto. Nani amewahi ota ndoto usiku na akaamuka amekosa amani completely? Just be open. Ai, kumbe tuko wengi tu hivyo. Twende kazi.
usingizi wake ukamwacha.
Nani ameota ndoto usiku ilipokatika tu pap hakulala tena mpaka asubuhi? Kwa hivi haya mambo yako tunazungumza yale mambo yako mumu humu. Twende kazi. Roho ikafadhaika, usingizi ukakosekana, eh?
Ndipo mfalme akatoa amri
Ala, sasa mfalme ndoto mpaka imefanya mfalme ametoa amri. Amri inasema nini?
kuwaita waganga na wachawi na wasihiri
Akawaita waganga, wachawi na wasihiri, watafsiri. Aha.
na Wakaldayo
Na Wakaldayo. Hao ni wale watu hao wametajwa wote ni spiritual people ambao walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Aha.
wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Aha. Twende haraka haraka.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Aha.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake.
Aha. Nimeota ndoto. Nimesumbuka maana nataka nijue tafsiri ya hii ndoto.
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme
Wakamwambia mfalme tufanye nini?
kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme, uishi milele.
Ehe. E mfalme, uishi milele.
Tuambie sisi watumishi wako ili ndoto nasi tutakuonyesha tafsiri yake.
Akawaambia niambieni hiyo ndoto ili tuitafsiri. Tunaangalia hali ya kusahau ndoto. Tunaangalia hali ya kusahau. Mfalme ameota ndoto imemkosesha amani. Sasa amewaita watu wa kutafsiri, wamemwambia tuambie hiyo ndoto alafu tukutafsirie. Ehe.
Mfalme akajibu akamwambia Wakaldayo,
Mfalme akajibu akasema nini?
neno lenyewe limeniondoka.
Ndoto nimeisahau, neno lile nimeota limeniondoka. Ndoto hii inanisumbua, lakini bado nimefanya nini? Nimeisahau. Ehe.
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake,
Msipo mniambie hiyo ndoto, mimi ni mfalme nimesahau, lakini nyinyi lazima mniambie. Ehe.
mtakatwa vipande vipande,
Yaani hiyo ndoto ilimsumbua mfalme mpaka akawaambia msiponiambia mnakatakatwa vipande vipande. Ehe.
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Endelea tu.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi, thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Aha.
Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, utuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake.
Aha. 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 Utuambie. Na sasa hao wameita waganga, Wakaldayo, watu wagani, wanataka awaambie ndoto hiyo, lakini ndio watafsiri. Mfalme naye ameisahau. Ehe.
Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka.
Ehe. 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 Ehe.
Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo.
Ehe. Msiponiambia hiyo ndoto, maana imeniondoka. Kuna amri moja tu. Enda haraka haraka, nataka kupata pale mbele pa Daniel.
Maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hata zamani zitakapobadilika, basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake.
Ehe. Ehe. Ehe.
Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga
Ehe. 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 Yaani hakujawahi tokea kitu kama hii ati mtu aote ndoto asahau, alafu mwenye anatafsiri ati aione alafu akutafsirie. Haijawahi tokea. Sasa songa mbele haraka fast.
wala kwa mchawi
Wala kwa mchawi hakujawahi tokea.
wala kwa Mkaldayo. Ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo
Nashukuru Mungu maana Wakaldayo wamesarenda, wachawi wamesarenda, waganga wamesema hawawezani.
ila miungu
Miungu tu inaweza sema hiyo. Twende kazi.
wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana,
Mfalme akakasirika sana.
akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Akasema sasa hiyo ndiyo shida. Watu ambao wameshindwa kutafsiri sio the wise men. Wise men ni kina Daniel, kina Meshach, kina Shadrach, ni waganga, Wakaldayo na wachawi. Lakini sasa mfalme anasema sio wachawi waangamizwe. Ni nani waangamizwe? Wenye hekima. Wenye hekima ni vijana ambao walikuwa wenye maombi, kina Danieli.
Basi ile amri ikatangazwa, na hawa wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
Wale wenye hekima walikuwa karibu na unajua chanzo ni nini? Ni ndoto.
Watu wakamtafuta Danieli na wenzake
Watu wakamtafuta MK na wenzake, endelea, ili wawaue.
ili wawaue. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko,
Danieli mwenye busara, mwenye hekima akasema nini?
akida wa walinzi wa mfalme aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Mbona ametoa amri yenye ukali namna hii?
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile. Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri ile.
Akamwambia mfalme, nipatie time. Sasa unaanza kunipata. Akasema nipatie time kisha nitakupatia tafsiri ya hii ndoto.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake
Danieli akaenda nyumbani kwake.
akawapasha habari kina Hanania, Anania na Mishaeli
Anania, yale majina anataja ni majina ya Shadrach, Meshach na Abednego.
na Azaria wenzake,
Azaria, hayo ni majina yao mengine.
ili waombe rehema kwa Mungu
Ili waombe rehema kwa Mungu. Inua mikono yako juu.
wa mbingu.
Siri moja ya kupata ndoto unapoisahau, siri moja ni maombi. Kama wewe sio mtu wa maombi, ndoto mingi zitakupita. Sababu moja ya kuomba tunapoenda kulala sio tu kushukuru. Maombi ya jioni tunamwambia Mungu asante, tumelala, tumeshinda salama, tumetembea salama, tumerudi salama, tumekula vizuri, tunapumzika. Lakini maombi pia ya jioni inamaanisha unamwambia Mungu, unapopita usiku, unaposema na watu, sema na mimi. Na wakati unasema na mimi, naomba nielewe kile unasema na mimi. Sasa Mungu anapopita usiku anaanza kuzungumza na watu wake. Inawezekana Mungu akupe ndoto ya jirani yako ambaye aliota 5 years na kaisahau ili akuletee. Ndio maana Danieli anamwambia mfalme, mbona unaweka ghadhabu kubwa kama hii? Sisi watumishi wa Mungu tunaweza omba na Mungu atupatie ufunuo. Akamwambia nipatie time niende niombe ili Mungu anifunulie. Kama vile saa hii nataka kuanza kuwafunulia watu ndoto walizosahau. Danieli akamwambia Mungu, give me time, I want to go and pray. Mungu akamzungumzia Danieli, akamwambia hiyo ndoto, akamwambia ndoto na akampatia tafsiri yake. Hiyo ni ndoto ambayo ilikuwa imeshinda Wakaldayo, imekuwa imeshinda wachawi, ilikuwa imeshinda na waganga. Mambo ya ndoto wapendwa, waganga hawawezani nayo. Mambo ya ndoto hiyo ni kitu ambacho washirikina wote, ndio maana maandiko yamesema, wanasema haijawahi tokea hata tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Lakini inawezekana ikiwa kuna mtumishi wa Mungu, maana Watumishi wa Mungu hawapati information kutoka kwa miungu. Hawa wananenewa na Mungu peke yake. So ikiwa Mungu alikunenea jambo ukasahau, anaweza nenea nikukumbushe wewe. Hawa hawanielewi, wacha niongee na hawa. Kuna sababu ambayo inafanya unakosa kazi na pengine ulisahau 2 years ago, kuna ndoto uliletewa usiku na ukaisahau. Naomba Mungu anipe maono hayo tena ili nikupe, maana kuna special instruction ambazo Mungu huwapatia watu katika ndoto. Can I talk like I feel it? Wakati Yesu, Maria alishika mimba, mama ya Yesu, tunasikia habari Yusufu anatoroka na mama na mtoto kwa tumbo, wanaenda nchi nyingine, lakini hatujui alipata habari hiyo namna gani. Maandiko yanasema malaika akamjia Yusufu kwa ndoto. Kwa hivyo malaika hakuja life life akitembea, alikuja kwa ndoto na akamwambia kunapangwa kuuawa mtu hapa, panga na mke wako mtoroke mpaka mahali mtoto atakuwa salama ndio utarudi, mpaka mahali mfalme atakufa ndio utarudi. Zipo ndoto ambazo Mungu anakuletea na nakwambia njama ya maadui wanayekupangia. I wish ningekuwa na Wakristo ambao watakuwa sensitive, wakienda kulala wajue wako na maadui kila mahali, na wengine wanapanga mambo mabaya kuwauza. Juzi tumempoteza mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii na ni mwimbaji. Cha kushangaza ni kwamba amepewa tu sumu. I wish kutakuwa na mtu mahali hapa ambaye atalala na wote kabla wapange hiyo sumu kukuwekea uone, na uone ukiwa ndani ya ndoto. Alo, sasa wanakuona tu unakataa kula, wanasema uko na maringo, lakini wewe ni mtu wa roho, maana kuna ndoto umeota sensitive. Mambo ya rohoni inakaa kama ni ujinga, lakini wapendwa, wakati Mungu anazungumza na wewe, jifundishe kupata information, maana atakutrust na atakuongelesha mambo mengi, na anaanza na ndoto tu. I wish kuna mtu ako hapa anapanga kuanza biashara. Mungu anataka kupatia line up ya biashara yako kwa ndoto. Ooh, I wish like I want to preach it. Wapo watumishi wamefunga makanisa, maana waliletewa ndoto usiku wakapuuza. Yapo makanisa yamefungwa, maana wapo wamama waliota ndoto, walipoenda kumwambia mchungaji akapuuzia. Kumbe Mungu alikuwa anasema na kanisa. I wish ningeongea na wana Dynamic ambao wamekuwa wamelalia vipawa kwa muda mrefu, na wanasema wanataka waanze kupata clear sauti ya Mungu. Mungu anataka aseme na watoto wake. Mungu anataka aseme na kanisa. Maandiko tuliyoanza kusoma inasema ati Mungu ananena mara ya kwanza, ananena tena. Wakati watu wamelala usingizi anasema nao. I wish ungenielewa. Wakati unaenda kupumzika usiku, mchana umetembea, umefanya kazi ngumu, umefanya kila kitu, umechoka, mwili wako umechoka, macho yameona vitu vingi, alafu unaenda unalala chini, unafunga macho yako, kisha mwili unatulia. Huo ni wakati mzuri ambao roho anaamuka, alafu roho anaanza kusema na wewe tena katika maono. I wish watu wangekuwa hapo wanielewe. Wanasema, come on Lord, I want to be spiritual. I want to go in the spirit. I want to be a dreamer. Ndio maana namuona Yusufu. Yusufu anaota ndoto, anaambia ndugu zake, nimeona mnainama, nimeona mnaniinukia. Wakasema hey, maana watu wa kitambo walielewa ndoto. Walijua mtu akiota ndoto sio mzaha, walijua mtu akiota ndoto ni serious. Wakati Yusufu anaambia ndugu zake nimeota, wakasema huyu tutaua, maana ndoto ilikuwa ni kitu serious. Kama ameota basi ni ukweli, huyu tutatupa kwa shimo. Kama ameota basi ni ukweli, huyu hatufai kumuinamia. He is a small brother. Don't share your dream with everybody. Don't share your dream with anybody. Kuna watu wakipata ndoto yako watakumaliza. I wish kanisa mngenielewa. I feel the power of God here. The power is resting now. Inua mikono sema here. Hello, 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 hello. Joseph akaambia his brothers, I have a dream. I saw you bowing down before me. I saw the wheat bowing down. I saw the stars bowing down. It is not just a dream, but God was speaking to this young man. Wakamshika. Can I talk to you? Hata kama ni ndoto uliota 2020, hata kama ni ndoto uliota 2010, hata kama ni ndoto uliota 202, wengine mkiwa watoto wadogo, Mliota mkiwa kwa magari mnaendesha, na uliota ni gari lako umenunua. Wengine wakaota hata wako ndani ya ndoa, lakini miaka imepita na hauoni ndoto ulizoota. Yusufu miaka ikaenda, akajipata kwa jela, lakini please don't confuse me, I still have a dream. Niko ndani ya jela but I have a dream. Niko ndani ya nyumba ya Potiphar but my dream is still talking to me. Joseph ametulia tu na ndoto, akawekwa ndani ya gereza, ametulia tu na ndoto. Salimia jirani mwambie, excuse me, I might not have a job, I may not have money, I may have nothing now, but there's a dream I had 2010. Yes, I might be the way I am, but I remember the dream that I had. Joseph akashikwa akatupwa, lakini hakusahau ndoto. Akashikwa akawekwa gereza, lakini hakusahau ndoto. Akafanyiwa kila aina ya mambo, lakini hakusahau ndoto. Watu wakatolewa ndani ya gereza, yeye akasahaulika ndani ya gereza, lakini hakusahau ndoto. One day, somebody say one day, kukatokea mtu akamwambia, I know someone who can interpret this dream. Wakasema, where is this person? Wakasema, he is Joseph and he is in gereza. Tumtafute gerezani Yusufu. I know someone. One day watasema, I know someone. Ninajua msichana fulani, ninajua kijana fulani. They will recommend you. One day somebody will mention your name. Somebody will talk about you because of your dream. Inua mikono sema, I have a dream. Nimekuja kuongelesha mtu. Uliota mpaka umejenga nyumba kubwa, haiwezi enda bure. Uliota umefanya kitu, haiwezi enda bure. Wakamdharau Yusufu, wakamtupa, wakamtesa. Maandiko yanasema, wacha nikusomee hapo. Hiyo lazima nikusomee. Hiyo lazima nikusomee. Lazima nikusomee hiyo. Lazima nikusomee hiyo. Mwanzo 42:8. Mwanzo 42:8, twende haraka.
Mwanzo 42 kuanzia mstari wa 8. Yusufu
Yusufu
akatambua nduguze,
akatambua his brothers. You remember wale walimuuza? Yusufu akafanya nini? Akawatambua, lakini wao hawakumtambua.
bali wao hawakumtambua yeye.
Woo! I wish watu wangenielewa. Yaani kuna vile wamekuzoea na wamekujua. Mungu anaenda akubadilishe mpaka maadui watakosa kutambua. Lakini kwa sababu wao hawajabadilika sana, wewe utawatambua. Lakini wao hawatakutambua. Anakaa kama yeye lakini sio yeye. Ni kama tunamjua. Akawatambua, lakini wao hawakufanya nini? Hawakumtambua. Songa mbele.
Yusufu akazikumbuka zile ndoto
Yusufu akakumbuka zile ndoto. Kuna ofisi utaingia hivi, kisha utaikumbuka hiyo ndoto. Hai, kuna ndoa utaingia hivi, kisha utaikumbuka hiyo ndoto. Kuna mlango utaingia hivi, kisha utaikumbuka hiyo ndoto. Wakati Yusufu alikuwa anakumbuka ndoto, ndugu zake walikuwa kwa magoti wameinama. Hao hawakumbuki, maana kulingana na hao Yusufu alikufa kitambo, Yusufu aliisha kitambo. Kuna mtu ako hapa kulingana na familia yake, yeye aliisha. Kulingana na watu wa kwenu hawaoni kama wewe ni kitu cha maana, lakini Yusufu akaikumbuka ndoto. Watakuangalia na watakumbuka hiyo. Utakumbuka hiyo ndoto. Inua mikono, sema, ndoto zangu zote zinarudi, zinarudi, zinarudi. My dreams are coming back. Nimekuja kufufua ndoto. Ya. Umepitia shida mpaka ume give up. Nimekuja kufufua ndoto. Umepitia hali ngumu mpaka umekata tamaa. I am here. You must dream again. Ndoto zako zinarejea.
Maono yako yanarejea.
Oh yes.
Vitu vikubwa vikubwa ulivyowazia kufanya vinarejea.
Ndio.
Mambo makubwa uliyopanga kuyafanya yanarejea.
Oh yes.
Wengine mlijiona mkiwa watu wakubwa katika ndoto, lakini ndoto hizo ni kama zimepotea. Tunazirejesha hizo ndoto. Sijui kama naongea na mtu mahali hapa. Ulikuwa na maono ya kujenga, ndoto ikazima, inarejea. Ulikuwa na maono ya kuoa, ndoto ikazima, inarejea. Ulikuwa na maono ya vitu vikubwa, lakini haipo tena. Mungu amenituma nikuje niongee na mtu mahali hapa ya kwamba utakumbuka hiyo ndoto. Si kwamba haukuota, uliota lakini ukasahau, uliota lakini unaikumbuka. Nimekuja kuongea na vijana, usikate tamaa. Nimekuja kuongea na wamama, usikate tamaa. Nimekuja kuongea na wazee, usikate tamaa. Ndoto uliota 2010 tunaifufua. Inua mikono, sema ndoto zirudi, ndoto zirudi. Ndoto zirudi, ndoto zirudi. My dreams are coming back. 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 Ndoto zinarudi. Ulikata tamaa, ndoto zikaenda, zinarudi. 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 Pray, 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 pray. Zinarudi. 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 We are bringing them back. We are bringing them back. We are bringing them back. Your dreams. Uliona kwa ndoto ukiwa unafanya biashara, uliona kwa ndoto ukiwa unafanya harusi, uliona kwa ndoto ukiwa umejenga nyumba kubwa, uliona kwa ndoto ukiwa umesoma, uliona kwa ndoto ukiwa umepona, uliona kwa ndoto ukiwa umefanya vitu vikubwa. Ndoto zile zilikuja, tunafufua. We are reviving every dream. It is coming, it's coming. It is coming. Shakatatata. Raise up your hand. Say, Lord Jesus.
Lord Jesus.
Say, Lord Jesus.
Lord Jesus.
Today, every dream of my life Okay.
Today, every dream of my life.
Well, let me ask this question. You know mikono yako juu. Can I ask you a question?
Oh yes.
Is there anybody here you have your dream house?
Yes.
You have a dream house on a pic. You always say, this is my dream house.
Yes.
Na unasemanga one day.
Yes.
Is there anybody here you look at some cars and you say, this is my dream car?
Oh yes.
Are you getting it now?
Yes.
Kuko kitu ambacho umewahi kiotea. Ndoto si lazima ukuwe kwa usingizi. Is there anything ambayo umewahi dream? Usema, my dream is this and this.
Yes, my Father.
Inua mikono juu tuangushe hiyo katika jina la Yesu. Ndoto zote ulizoziota, ndoto za Mungu zote zinarejea. Maono yako hayatapotea. Maono yako hayatapotea. Ndoto zako hazitapotea. Ninarejesha hizo ndoto. Zinarejea.
Amen.
Listen, kuna mtu alikuwa ana testify hapa, sijui kama amekuja. Akisema unajua ameajiriwa, lakini alikuwa anataka kufanya kazi kwa airport. Nikamwambia wewe nimesha kuingiza. Ako hapa? Akimbia aje jameni? Kama akakimbia. Akaniambia mlikuwa la Sunday. Akaanza kusema unajua sasa unajua hii, akasema nimesha kuingiza. Imeconfirmiwa ama bado?
I've been confirmed I'll be reporting tomorrow to the airport.
Ai. Hey. Hey. Nina confirm ndoto yako, ndoto yako. Angalia, alipokuwa anatoa ushuhuda hapa, alisema ameajiriwa kule lakini ndoto yake ni airport. Akamwambia nimekupeleka. Ndoto yako ni wapi wewe? Hey, hey, hey. Where is your dream? Where is your dream? Where is your dream? Unatamani kuota kazi wapi? Unataka ujenge nyumba wapi? Unataka uendeshe gari lipi? What is your dream? My dream must come true. Ninairejesha.